Shangwe imehamia hapa Lindi, kusini mwa Tanzania. Ni Namungo Football Club dhidi ya Simba SC. Wakati mwingine wa kushuhudia mchezo mkali wa NBC Premier League msimu wa 2021 2000 kwenye michezo 21 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, wanne na draw moja tu ambayo walipata katika uwanja wa Majaliwa. Hapa mwamuzi wa mchezo wa leo Mari Mdoe anasaidiwa na Mohamed Mkono na Hamdani Said. Mezani yuko Hashim Uhonde. Hususan kwa upande wa Namungo leo akianza na mshambuliaji wao hatari zaidi Reliant Lusajo yuko juu sambamba na David Ndama Molinga, Aziz Makame ambaye alitolewa kwenye mchezo wa kwanza wa Simba kwa kadi nyekundu, naye yumo kwenye kikosi cha leo. Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein na Joash Achengo Nyango. Kama kwa upande wao kocha wa Namungo Football Club Ona Janza. Mchezo mitano, Simba wako kwenye faida waki omni ya mawili. Ni mchezo wa raundi iliyopita. Karibu tena kwenye show za NBC Premier League. Hapa ni Ilulu Lindi ambako zinaendelea sherehe za Idi El Fitri. Idi Mubarak, assalamu alaikum. Ni Namungo Football Club dhidi ya Simba. Kutana na kasheshe hili Peter Banda. Jaribio lake limekwenda na yoyo. Wapi pa kuweka sahihi zaidi, akituma salam ndani eneo la mwisho. Enoch Inonga chelewa, lakini tayari ilikuwa ni Inonga, tayari kibendera kilishanyanyuka offside. Peter Rally Bwalya, safari na muziki kwa Simba Sports Club. Rally ni pesi sana ile. Haya, Molinga David pale pale eneo ambalo alikuwa amesimama Joash Achengo Nyango. Mwamuzi kwenda kuamua jambo na mlinzi wa kati wa Simba Sports Club, mchezea ndivyo sivyo David Molinga ndiye mpigaji mpira huu. Terminator Haruna Shaptei Katashi Salum, kona nguvu ambayo alikwenda nayo. Jaribio la kona kwenye nia post. Jacob Masawe chaga mpira unaotanguliza Namungo Football Club. Can't you see that? Kile ni kirungu cha Fande aliyestaafu na mafao yakachelewa. Ni yule ambaye alipata shida kupambana. Huu ni mchaga wa mpira, mchaga wa kazi. Pigwa mpira ukaburuzwa kwenye near post, jezi nambari 24 kama mshale. Jacob Masawe akanufaika na pigo la mwendo la Shiza Ramadhan Kichuya. Ngoma imekuwa ngumu, ni chungu lakini dawa. Jonas Mkude yuko ndani ya box. Kibu Denis shuto kataa, pasi ya Mzamiru Yasin, bado Peter Banda wako eneo zuri. Jonas Mkude on target, no goal. Kibu Denis ndio ambaye alianzisha balaa akijaribu kutengeneza V-pass kama ingekuwa na mafanikio, lakini Jonas Gerard Mkude jaribio lake nao likaenda kukwama. Haya, Peter Banda, David Mapigano, what a save! Lalia, huwezi jua kina kunguni kiasi gani. Ameshaanza kuonja joto ya jiwe David Kisu. Quality ya Simba kwenye wachezaji watatu wa juu. Baka long ball amefika Shomari Salum Kapombe. Simba kwenye eneo la kufanya jaribio, amekataa David Kisu tena. Ikona keza goal kick. Ni dhahiri kwamba uliguswa na mlinda mlango David Mapigano Kisu bila kupepesa macho, mpira ukaenda nje ya mchezo. Nyanya Hashim wameanza haraka Simba. Peter Banda yuko ndani ya box. Peter cross nzuri, offside! Mungo Night Club tayari lilishaingia Masai mwenye shuka tatu, line 1 akawa ameshaona vinginevyo. 1-0. Ahmed Hussein Zimbwe ni hapa ambako alianzisha jaribio haraka haraka. Peter Banda Kanyonga cross ambaye alikwenda akajitwisha Meddie Kagere. Tayari MK14 alikuwa offside, na ndivyo ambavyo aliamua line 1 ikawa sahihi. Geuka tena Kibu Denis, ingia kwenye box, Rally Bwalya, lenga mlinda mlango David Kisu, tayari alishaamua vinginevyo. Mlango wa Kiba Lucas Chembeja kwa ni kiwanda. Afisa mtendaji mkuu pia wa Namungo Football Club Omar Kaya, Shomari Salum Kapombe, Frank Magingi ameenda kumtangulia mbele. Shiba harufu jikoni kwenda kalaza buti Amos Meno, sabu zikaenda tofauti. Rally Bwalya, David Kisu, chezewa foul. Meno, sabu zikaenda tofauti. Rally Bwalya, David Kisu, chezewa foul nyingi ambazo faida hakuna. Jonas Mkude shuhuda wa kuwapo chini David Kisu kama ilivyo kwa Haruna. Kipindi hiki cha kwanza imemwagwa cross nyingine, mkaa vizuri sana bado. Rally Bwalya, Mzamiru Yasin, Peter Banda bado ako pale, Bunde Kizengea, Medi Kibu Denis akijilaumu na namna ambavyo alishindwa kutumia vyema mguu wa kushoto. Rally Bwalya aliupisha nukta chache tu, Mzamiru Yasin akakamua. Kibu Denis ilikuwa ni kukandamiza tu kimiani, tena mbali kulia kwa David Kisu. Kuta Namungo amelihamisha goli alipo Haruna Shamte na kusogea kwake ndani leo kuna mpisha angalau kwa nukta chache. Shiza Ramadhan Kichuya nje. Ngeo kadha wa kadha ambao amekuwa akiifanya pia Namungo Football Club imekuwa ikiwaweka safu ya ulinzi ya Simba kwenye bali ya bado. Kaa vizuri akilala Yombo mbele Meddie Kagere, Hashim Manyanya yule amepenya ndani ya box, Shomari Salum! Ilulu Stadium, remember the name. Show me the way where the goal is. Shomari Salum Kapombe ameamua kusimama na kuvalia njuga swala la kufunga. Haukuona hiyo, lakini ni hali halisi na ndio matokeo. Aliutupa nukta chache tu Mzamiru Yasin akaenda kukandamiza Shomari Salum Kapombe, msumari wa moto baada ya pumzi ya moto ya kutosha. Walipelekewa moto kweli Namungo mpaka wakakubali. Hatimaye milango imefunguka. Shomari Salum Kapombe, penetration pass ya Mzamiru Yasin ikipita njia ile ile ya Kibu Denis baada ya majaribio kadhaa. Tukiwa tunakwenda kaskazini pua magharibi, roho ya kipindi hiki cha kwanza. Taa nzuri sana anaifanya Peter Banda Kachu, kama si sukari kwenye chai, muru ya tangawizi inayopatikana ukanda huu wa pwani. Imepigwa pigo moja Hashim Manyanya linaitwa ikiuma sema, kajikuta ameketi chini. Haruna Shamte Terminator akiwa chini naye. Pressure imekuwa ni kubwa mno kiasi cha kuleta hali za namna hii. Hali si shwari, hali si shwari kwa Haruna Shamte. Inawezekana wanapiga hesabu, kaupisha mpira ukiwa unakwama kambani, na mwisho wa siku mambo wa Haruna Shamte yuko tayari kwenye miguu yake miwili, bila shaka atakuwa na utimamu wa kuendelea na mchezo. Dakika 45, hadhi ya NBC Premier League yenye utamu wa aina yake kwenye soka la nyumbani. Football Club Chola Obrey Chirwa akiwa ameingia mchezoni kwenye kipindi hiki cha pili, lipo jambo ambalo linatafutwa, bao likiwa ni 1-1. Yasin Jonas Mkude, pita pasi kwenda mwanakwenda na mwendo Mohamed Hussein, good pass aliko Peter Banda, fanya hadaa nzuri Peter Banda, washe taa za hatari pia kwa Frank Magingi, kuonyeshwa kadi ya njano. Ramadhan ndiko ambako imewekwa boli, finya ndani uzuri sana Chirwa akimzunguka Mohamed Hussein, good pass ndani, amekataa akiondosha Jonas Mkude. Mwendo wa Shiza Ramadhan Kichuya ulikuwa kama wa treni tu, lakini Kigoma uhakika. Piga pasi kumwangalia Reliant Lusajo. Pili hii wanapiga Namungo ya mchezo ya kwanza tu ilizaa bao, hatma iko kwenye miguu ya Lusajo. Reliant lazimisha naye cross tena kwenda na Chirwa. Oh, Chola Obrey Chirwa ni yeye, kimepigwa kichwa katili kikienda mbali na alikosimama Aishi Salum Manula, akajisemea ya nini mie, ya nini mie, nimeachia. Akaacha boli kaenda moja kwa moja kambani. Namungo wanafanya kitu ambacho amekuwa akifanya bora kwenye michezo minne iliyopita. Linaibuka Singenge, inapigwa na wakazi wa Lindi, fahari ya mkoa huu tangu ilipoteremka daraja timu ya Kariakoo Lindi mwanzoni mwa mwaka 2000, alikwenda kajitwisha free header, kenda kakandamiza msumari. Mwisho wa siku ni goli ambalo limefungwa na watu wawili, macho ya Reliant Lusajo na kichwa cha Shiza cha Chola Obrey Chirwa. Julio akitamba mtindo wa kuwapigisha kwata. Ngoma bado ni ngumu Simba. Pablo Franco Martin El General anajiandaa kumtambulisha kwenye mchezo Pape Ousmane Sakho, mzee wa mnyunyizo, kuja kuchukua nafasi. Ni sehemu ya viungo wa pembeni hatari zaidi kukabiliana nao, na wakati huu ambako tayari ameshachora ramani, inawezekana akawa anatafuta namna ya kwenda kutafuta dawa. Anaelekezwa sasa. Yuko chini Emmanuel Charles Kola, Mohamed Hussein Sako Pape POPS Machine anachanja mbuga kujaribu kusogea kama anaweza kuingia ndani, Pape Ousmane Sakho, lakini ndo mpira wa miguu, that is football. Pita mithili ya kiberenge, Pape Osman awahesabu 1 2 3, hesabu akisonganisha waya tuliwalo na liwe. Peter Banda kimilia kiatu, Hashim Manyanya pita uvunguni wa Peter Banda. Uzi anaitafsiri kama dangerous play na ni kadi ya njano, anaonyeshwa mlinzi wa kulia wa siku wa Namungo Hashim Manyanya akikalia chuma. Ruge alinyanyuka, meno ya kiatu yakaonekana, vinginevyo bila shaka alikuwa anahatarisha usalama wa Zie. Enoch Inonga Baka Chirwa amenyosha mguu, goli la tatu, Chola Obrey Chirwa, Chola Obrey Chirwa amekataa mwamuzi, line one aliamua vinginevyo. Kocha Julio Tarantini, ile mind game. Chola Obrey Chirwa ipigwa boli moja ndefu akamwacha chini Enoch Inonga, bunduki kali, lango likiwa wazi, ngoma ikakwama kambani. Mwamuzi kuja akaifasiri kama foul na ni line one ambaye aliifasiri kama madhambi. Peter Banda ametengeneza njia kwa John Raphael Bocco. Nas Kude through ball imemkuta Papa Captain Fantastic John Bocco Yuko kwenye box, cross nzuri, chelewa kufika Meddie Kagere, Shomari Salum Kapombe, Rally Bwalya out. Na mafanikio ni hapa ambako aliucheza Shomari Salum Kapombe, ikiwa ni mguu ambao anautumia zaidi Rally Bwalya kwa ajili ya matibabu. Hili ni bao ambalo amefunga Chola Obrey Chirwa, free header kule kule ambako alikuwa ameelekea mlinda mlango Aishi Manula, ndiko ambako alienda kuweka gambo nje akiruka na kukanyagana, ni mwendo wa kwata. Rejea kwenye maya Simba Sports Club, Jonas Mkude danganya toto nzuri, Kibu Denis mguu wa shingo, mguu wa roho, Frank Magingi. Pande kimoja cha baba kiko chini kikiwa kinaugulia maumivu. Kutana na kazi ya Magingi Frank. Alicheza mpira Frank Magingi. Dosha mpira, jishughulisha nalo zaidi. Shomari Salum isha kwenye ukuta. Wanaanza moja hesabu Rally Bwalya. Kibu Denis kapasi ile kutafuta njia ya Shomari Kapombe bila mafanikio. Barua ni kigumu na ni kadi ya njano anaonyeshwa Jacob Masawe akifanyiwa mabadiliko, nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Koko. Yeye ndo ambaye anaingia kwa Mohamed Hussein. Pika kwenye box, Meddie Kagere shindwa kucheza kwa nafasi. Kibu Denis, Kibu! Kibu Denis anaufanya mwezi unaandama tena, ili hali sikukuu tayari. Pilau la Namungo linaingia mchanga, na wao hawakuona hilo likiwa naye, kajiuliza ya nini yeye. Mwisho wa siku utupa mbali, haamini hata yanachokiona Jacob Masawe. Alipigwa mwana kulitaka mwana kulipata. Geuka tu mara moja, Kibu Denis akaangalia lango limekaa vipi, akamuuliza David Mapigano, kisu upo? Akamwambia nipo. Basi chukua hiyo. Akamwambia kaka, utanitoa mbavu mbali mno, si kule ambako alikuwa amedhani. Peleka kwa Joash Onyango, mpira mfupi, finya ndani, kosea hesabu. Chola Obrey Chirwa yuko karibu yeye na Reliant Lusajo. Chora ametengeneza mpira ambao ni mrefu sana kwa Reliant Lusajo, mpira ambao amepiga ni wa juu, sababu saizi ilikuwa ni chini zaidi. Reliant bado anao miliki. Jonas Mkude ameingia kati, Jacob Masawe ondoka kama hakuna kitu. Simba Sports Club Inonga, Kibu Denis pita kama mshale. Jacob Masawe ambao ni veteran wa kuaminiwa na wanatwanga popote muda wowote ni Jacob Masawe. Lakini kwenye Wachaga ambao wanajua mpira wa miguu yumo Reliant on target, no goal. Shabiki wa Kariakoo Lindi, Sage Pascal Wawa anaingia kuvaa viatu vya Joash Achieng Onyango. Mwezi wa 7 mwaka 1999 Simba wako kwenye eneo zuri. David Mapigano bado, Pape Ousmane Sakho ushatoka nje, ni kona. David Kisu ilienda kikaumana, akaleta janja ya nyani. Pape Ousmane Sakho, Rally Bwalya naitwanga kona, pika vizuri Jonas Mkude, Sage Wawa, Sage Chola Obrey Chirwa kwenye setup ameifanya, ilikuwa ni njia ya Ibrahim Mkoko kwenda kaukataa mpira Mhilu Yusuf, Namungo ameelekea zaidi kwenye lango la Simba. Ibrahim Koko ameupisha mpira ambao alipewa kurusha, naonyeshwa kadi ya njano Hashim Manyanya.
Red card anaonyeshwa Hashim Manyanya, kadi nyekundu. Lilo ambalo lilitokea kwenye mchezo wa kwanza linajirudia tena katika mchezo wa leo. Julio Tarantini, Jamhuri Kihwelo amekuwa mkali. Hashim Manyanya alipewa mpira na kocha saidizi, kocha wa makipa wa Simba, akauacha kwa sababu tayari Abdullah Aziz Makame alishafika karibu kwenye eneo la kwenda kutupa mpira. Kadi nyekundu ikiwa ni kadi ya pili ya njano, pelekwa nje na kocha wa makipa wa Namungo Josia. Wako kwenye box bado, Reliant Lusajo amezingira Aishi Salum Manula kitanda. Ni full time and there we have it. Dakika 90 jumla kwa mara ya pili tangu wapande daraja msimu 2019 2020, Namungo bado wanashinda kuwafunga Simba Sports Club. Ni full time hapa, Namungo 2 Simba 2. Mimi ni under 17 Hashim Ibwe, asante kwa kuwa nasi na kwaheri.